Na kuonyesha baadhi ya picha zinavyoonyesha maeneo ya huko Gaza yalivyoharibiwa kwa milipuko ya mabomu ya Israel tangu kuanza kwa vita hiyo Oktoba 7. Jinsi maeneo ya Gaza yalivyoharibiwa kabisa huku hospitali ikitakiwa kuhama. Makombora yanayoendelea kurushwa na Israel dhidi ya Gaza yameharibu mitaa. Maafisa kutoka Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas wanasema idadi ya waliofariki imeongezeka na kufikia zaidi ya watu 4300. Zaidi ya nusu ya waliouawa ni wanawake na watoto. Wizara hiyo inasema takriban raia milioni 1.4 wa Gaza wameachwa bila makazi huku kukiwa na zaidi ya watu nusu milioni katika kambi 147 za Umoja wa Mataifa, umoja huo umesema. Magari ya kwanza ya misaada yaliyoingia Gaza Jumamosi, Israeli inasema misaada hiyo ni ya waliopo Gaza kusini peke yake. Imewaambia wakazi wote katika eneo la kaskazini kuondoka na kuelekea kusini mwa Wadi Gaza. Hata hivyo, makombora ya Israel pia yameendelea kurushwa kusini mwa Gaza na baadhi ya watu wamekataa kuondoka katika makazi yao wakieleza kuwa hakuna pahala palipo salama. Israeli imekatiza huduma za umeme, maji na usambazaji mafuta katika eneo la Gaza baada ya kitengo cha jeshi la Hamas kuvuka mpaka na kuingia Israel na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 1400 na kuwateka zaidi ya watu 200 wanaowazuia Gaza. Ofisi ya mratibu wa misaada ya kibinadamu OCHA inasema mashambulio makali yanayoendelea Gaza kama wanavyofanya makundi yaliyojihami ya Palestina yanafyatua makombora kuelekea katika maeneo yaliyo na Waisraeli. Maafisa wa Umoja wa Mataifa wanaeleza hali Gaza kama janga. Msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari anasema hali ya kibinadamu imedhibitiwa na Gaza. Shuhudia picha zikionyesha maeneo mbalimbali yalivyoharibiwa Gaza. Picha hizi zinaonyesha athari za mashambulizi ya anga katika kitongoji cha Al-Zahir huko Gaza Alhamisi usiku. Eneo kubwa la kitongoji hichi lililojumuisha minara ya makazi takriban 25 imeharibiwa vibaya sana. Israeli iliwaambia raia wote wanaoishi kaskazini mwa bonde la mto Wadi Gaza kuhama katika muda wa saa 24 wiki iliyopita. Wakazi wa Al-Zahira ambayo iko kusini mwa jiji la Gaza walijumuishwa katika agizo hilo ambalo lilishuhudia mamia maelfu ya watu kumiminika au kukimbilia miji ya kusini mwa Khan Yunus. Wale waliosalia Al-Zahir walipokea jumbe za onyo za Israel kabla ya shambulizi, shirika la habari la Reuters linasema. Lakini pia BBC imethibitisha kwamba picha hizi zilipigwa ni za mtaa wa Al-Zahar kwa kulingana na mpangilio wa majengo na picha za awali za satellite. Picha za satellite zilipigwa Alhamisi pia zinaonyesha minara hii bado imesimama ikidhibitiwa kuwa iliharibiwa kati ya Alhamisi pia Ijumaa asubuhi. Vikosi vya ulinzi vya Israel vinasema siku ya Jumamosi, siku ya Ijumaa kwamba vilishambulia zaidi ya maeneo lengwa 100 ya operation zaidi ya mashirika ya kigaidi katika ukanda wa Gaza usiku wa Alhamisi. BBC ilisema jeshi la IDF kutoa maoni juu ya kile hasa kilicholengwa katika eneo la Al-Zahir, lakini bado haijapata majibu. Bado hali inaendelea kuwa mbaya katika upande wa Gaza. Ukiendelea kupata taarifa mbalimbali, mimi ni Almando kutoka hapa Bongo5.